Hello, shalom, shalom viewers all over the world. Welcome to our program, An Hour with the Holy Spirit, the program where we learn the Word of God and most especially the Holy Spirit. Amen. Karibuni sana ndugu watazamaji wa kipindi chetu kinachokwenda kwa jina cha An Hour with the Holy Spirit, kipindi ambacho tunajifunza neno la Mungu na hasa mkazo au msisitizo ukiwa kwenye somo la Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia kujua mambo yote na masomo yote. Haleluya. Katika wakati huu tulikuwa tunaangalia jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Kipindi hiki tunasikia sauti ya Mungu. Tunasoma, tunajifunza jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Na tumekwisha kuangalia namna tatu ambazo tunaweza tukasikia sauti ya Mungu. Namna ya kwanza ikiwa ni kwa kupitia Roho Mtakatifu, namna ya pili kupitia neno la Mungu, namna ya tatu tumeona pia kwamba Roho Mtakatifu anaongea kwa sauti ya moja kwa moja, audible voice or small still voice. Kwa hiyo kama hujaangalia vipindi vya nyuma, karibu uangalie, naamini utabarikiwa. Amen. Basi leo ndugu mtazamaji, tutakwenda kuangalia namna nyingine ya nne ambayo Roho Mtakatifu au Mungu anaongea kupitia wait on God, kumngoja Bwana. Namna ya nne ambayo Mungu anaongea na sisi ni kwa njia ya kumngoja Bwana. Kwa njia ya kumngoja Bwana. Waiting on God. Tunaona katika Isaya sura ya 40 mstari wa 31, neno la Mungu linasema, haleluya, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Haleluya. Bali wao wamngojeao Bwana. Those who wait upon the Lord shall renew their strength. They will mount up with wings like eagles. They will run, not faint. They will walk without falling. Haleluya. Katika zama hizi tunazoishi, zama zilizosongwa na uovu wa kila namna, zama zilizosongwa na kila aina ya uharibifu, mimi na wewe kama Wakristo imetupasa kuisikia sauti ya Mungu kwa njia ya kumngoja Bwana. Ni kweli tunasongwa na mambo mengi, lakini pia ni kweli tunapaswa kutulia na kuisikia sauti ya Mungu, kutulia na kuingoja sauti ya Bwana. Musa alisema, Bwana usipokwenda na sisi hatuendi. Natamani huo huo ndio mtazamo wetu, au yawe ndio maisha yetu, kwamba Bwana, kama hujasema na mimi sitafanya, kama hauendi na mimi sitakwenda. Leo hii tunafanya maamuzi kila asubuhi tunapoamka. Haleluya. Leo hii tunaingia kwenye mikataba kila kukicha. Je, umeisikia sauti ya Bwana? Je, umemngoja Bwana? No wonder you are not successful. No wonder you are struggling and you are Christian. Haleluya. Nimesema ni jambo moja kuwa Mkristo, ni jambo la pili kumsikia Mungu. Maana kumsikia Mungu ni maamuzi ambayo unatakiwa kuyafanya. Kuna gharama ya kuisikia sauti ya Mungu. Kuna kumngoja Bwana. Lazima uamke mapema asubuhi na mapema uisikie sauti ya Bwana, umngoje Bwana. Na watu wengi leo tunaamka asubuhi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako, amen. Umekwenda. Je, umeisikia sauti ya Bwana hapo? Haleluya. Uwe na muda wa kutosha wa kumngoja Bwana. Ndiyo, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, kwa utulivu, ukiwa umetulia. Na ni vizuri kuamka mapema na kuanza na maombi kabla haujaanza siku yako. Haleluya. Hii sio Biblia, ni mimi natoa wito huu kwamba ni marufuku Mkristo yoyote utoke ndani ya nyumba yako kabla hujaomba. Ni marufuku mwanadamu aina yoyote ambaye unamwamini Mungu, unajiita Mkristo, umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatoka nyumbani kwako hujaanza na maombi, hujaisikia sauti ya Mungu. Haleluya. Utapata ajali, utapigwa na magonjwa.
Laana zitatupata. Mishale ambayo shetani amekutegea wakati umelala, amekutegea, itakupata. Haleluya. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa habari ya kumngoja Bwana inahitaji gharama, inahitaji kulipa gharama, gharama ya kutulia. Na hapa sio kwamba uache kufanya kazi. Naomba unipate vizuri ndugu yangu mtazamaji. Sio kwamba usifanye kazi kwa bidii kwa kizingizio umeshinda kanisani kuomba. Hapana. Kazi fanya, lakini kipaumbele chako hakikisha umemsikia Mungu, hakikisha umeomba kabla hujaanza hizo kazi. Haleluya. Fika ofisini kabla ya watu wote. Wewe si unataka kuwa mshindi? Si unataka mafanikio? Ofisi inafunguliwa saa 1, fika saa 12:30, ile nusu saa mpaka saa 1. Omba, ombea ofisi yako. Haleluya. Life is spiritual. Maisha yanaanzia rohoni. Unajiita Mkristo, hujaomba, unaweza kufungua biashara. Wenzako wamelala kwa mganga wa kienyeji, wamelala kwenye njia panda, wanapasua nazi njia pandani. Na unataka kufanikiwa. How? Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiambie kwamba sitakuwa mvivu kuanzia leo. Nitahakikisha naamka mapema, nitahakikisha naisikia sauti ya Mungu, nitahakikisha ninaliishi kusudi la Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama ambavyo nimetoa mfano kwenye episode zilizopita ya kwamba Mungu anavyoongea ni kama TV. TV lazima uiwashe muda wote, uisikie sauti ya Mungu muda wote. Sio muda huu ni lazima ninaendelea na mambo mengine, hapana. Mshirikishe Mungu kwenye kila jambo unalolifanya. Kuna mwingine unajiuliza swali hili kwamba Mwinjilisti Martha, nadhani inabidi nikae chini, niache kila kitu, nianze kuisikia sauti ya Mungu upya. Vema, nakubaliana na wewe. Kama itakubidi kuacha kila kitu na kumtafuta Mungu kwanza ili uisikie sauti ya Mungu kwanza, na kuunga mkono 100%. Maana unaendelea na unachokifanya hufanikiwi. Haleluya. Unafanya unachokifanya hufanikiwi. Stop that. Haleluya. Hear the voice of God, ndipo utakuwa mshindi. Mngoje Bwana. Sio mbaya ukifunga biashara yako siku nzima kuanzia leo ili uisikie sauti ya Mungu. Pengine Mungu anataka uuze viatu badala ya kuuza nguo. Hizi ni siri sana ambazo watumishi wa Mungu hawaongei, lakini ni vitu ambavyo watu wote wanapaswa kuvijua. Pengine Mungu anataka uame kutoka hapo mkoani unapoishi uende mwingine. Ni mambo magumu na kufundisha, lakini kama utazingatia, hapo ndio kwenye ushindi wako, hapo ndipo kwenye ufunguo. Haleluya. Mifano iko mingi. Tunaona jinsi ambavyo Isaka alisikia sauti ya Mungu. Kama angeenda Misri angekufa na njaa, na Mungu alikuwa ameshaongea naye, baki kwenye nchi ya ugenini. Haleluya. Mimi leo niko Mwanza, nilisikia sauti ya Mungu kuja Mwanza. Hakuna mtu aliyeniambia nije Mwanza, na kwa akili za kawaida nisingetoka Dar kuja Mwanza. Haleluya. Kwa mtazamo tu wa kawaida, kwa sababu Dar inaonekana ndio sehemu ya mafanikio, watu wanatoka mikoani kote wanakimbilia Dar. Mimi nilisikia sauti ya Mungu nikatoka Dar nikaja Mwanza, na ninafanikiwa Mwanza kwa sababu hapa ndiko Mungu anataka niwe kwa wakati huu. Nasema Mwinjilisti Martha, sasa tufanyeje? Ngoje Bwana. Unaweza pia ukamshirikisha kiongozi wako kanisani, awe ni mchungaji, mwambie ninajaribu, au unaweza pia ukatupigia kwa namba ambazo zitapita hapo chini kwenye skrini yako kwa maelezo zaidi, kwa msaada zaidi. Pengine unasema mimi ni mwana maombi lakini sisikii sauti ya Mungu. Unasema Mwinjilisti Martha, huwa namngoja Bwana lakini nasikia tu makelele, gari linapita, nasikia feni. Ndugu yangu, bado hujaisikia sauti ya Mungu, ila inawezekana, na sauti ya Mungu iko on muda wote 24/7. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana, na nipende tu kukaribisha kuendelea kusikia kipindi. Kwa leo tutaishia hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji, na kukaribisha kuendelea kusikiliza vipindi vinavyofuata.
maana yako masomo mengi mazuri ambayo yatatusaidia kuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Basi kwa leo tutaishia hapa. Karibu uendelee kusubscribe, endelea kushare, endelea kucomment YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Evangelist Martha. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze, endelea kuwa pamoja nasi. Shalom.